Katika wiki hii tunashughulika na mambo yanayokwamisha. Kuna nafasi ya Mungu kurekebisha njia ya kuinuka kwako, na hiyo tunaangalia mambo ambayo yanashindana na sisi. Haina maana kama Mungu amekupangia mazuri, haina maana hayupo anayekupangia mabaya. Haina maana hayupo anayetaka ukwame. Haina maana hayupo anayetaka ufeli. Ndio utashughulika na miungu. Miungu ipo na yenyewe imejizatiti kuzuia, na hii miungu inafanya kazi kupitia namna mbalimbali, na unaweza usiielewe kama ni miungu iko pamoja na wewe, kwa sababu haijitambulishi kama miungu. Mara nyingi inajitambulisha kama utamaduni fulani, kama mila fulani, kama desturi fulani, kama fikra ambazo zimekaa ndani yako na zikakupa aina ya mtazamo unaokaa kwenye mawazo yako na akili yako inayotengeneza aina fulani ya msimamo wa kuishi. Kwa hiyo hutajua kama ninatembea nimekamatwa na aina gani ya miungu, kwa sababu hii miungu ipo kwenye madaraja, inaweza ikakamata tu fikra zako na hizo fikra zikakataa muongozo wa kimungu, zikawa zimetiwa giza au zikapofushwa. Hata kama zikiletewa nuru kubwa kiasi gani, haziwezi kuipokea nuru, kwani zimepofushwa. Kile ambacho miungu inafanya ni kuingiza fikra inayokubali mfumo wa hiyo miungu, lakini inakataa mifumo mingine inayopingana na hiyo miungu. Utaona kipimo hiki kama uko katika ushindani wa miungu au miungu imekupiga au imekupinga, utaona mambo ya Mungu unajilazimisha sana, unajilazimisha sana. Lakini kwenye mambo mengine, mfano tu wale walevi, anapokwenda baa, moyo wake una shauku kufika baa hata mapema, na ana shauku kupata kile kinywaji hata mapema. Ina maana hiyo shauku yake inaendana na kile anachokifuata, na akifika pale akipata kile kinywaji ndicho alichokifuata, kinampa burudiko la kile alichokitafuta. Kwa hiyo ukiona unakaa kwenye mpira na unafurahia masaa yote, ujue kuna aina fulani ya miungu iko kwako, lakini si haijitambulishi kama miungu, inajitambulisha kwenye desturi, inajitambulisha kwenye mazoea, kwenye fikra zinazopenda kitu fulani kinachotafuna muda wako, kinatafuna muda wako na ujali. Ukiingia kwenye mitandao ni nini unaangalia? Kwa hiyo vile vitu ndio unajipima, unajipima, unajipima. Sasa leo nitakuwa nagusa aina fulani ya miungu na ni muhimu tujitenge nayo, kujitenga na aina mbalimbali ya miungu ambayo inakufanya wewe usiye mtii. Maandiko yanasema mkikubali na kutii ndio mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo hii mfumo Wa mtazamo unaoshikamana na misingi ya kimiungu haitakubali, utakataa na hatimaye hutatii, na hatimaye utakula mambo ambayo si mema. Sasa na sisi tunataka kila mtu mwaka huu aweze kukubali, akubali kile Mungu anataka amgawie mwaka huu, lakini awe tayari kutii, awe tayari kutii, awe tayari kutii. Sura ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura 28 mstari mmoja tu tusome, mstari mmoja tu tusome wa 23. 23. Karibu hapo.
Kwani akalitokea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili nisaidie mimi.
Rudia tena, kuna mahali hapo nitakuweka vizuri. Rudia mstari vizuri.
Kwani akaitolea dhabihu
Yes, akaitolea. Okay, go ahead, endelea.
miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili nisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote.
Huyu alikuwa mfalme. Ilifika wakati miungu ikamdhuru, miungu ya kigeni ikamdhuru, ikampiga. Na ilimpiga kwa sababu alikuwa tayari kwenye nafsi yake, kwenye fikra zake ameanza kuvutiwa na hiyo miungu. Hiyo miungu ilikuwa inamvutia, na akaona inavyonufaisha wengine, akaona jinsi hiyo miungu inavyofanikisha wengine, wafalme wengine. Akasema, na mimi nitaitolea sadaka ili inisaidie na mimi. Sijali nina Mungu mwingine, lakini nimegundua hiyo miungu ina msaada fulani. Kwa hiyo nitaenda kujinyenyekesha kwa hiyo miungu inisaidie. Lakini inasema miungu hiyo ndiyo iliyotengeneza yeye aangamie. Miungu unayojaribu kuiunga mkono ndiyo inayotengeneza mazingira ya wewe kuangamiziwa kitu chako. Kile unachotafuta miungu hiyo ikusaidie kitaangamia, na hata wale unaowatakia mema kupitia miungu hiyo wataathirika, wataathirika. Kwa hiyo hapa kuna mahali pa kujitafakari ili kuondoa aina za miungu, kwani hiyo miungu itakudhuru. Na nimesema iko katika viwango. Miungu hukimbilia kushika na umiliki wa ardhi na ushika fikra. Tutaanza tu hapo. Inashika ardhi, maeneo, na inashika fikra, halafu inatafsiri aina ya unachotaka kinapatikanaje, na inakupa msukumo nje ya msukumo ule ambao umeotokana na Mungu mwenye nguvu, mwenye enzi, ambaye amebeba mibaraka yako yote. Unapoelekea kwenye muongozo huo, unakuwa umetengana na chanzo cha baraka za kwako. Kusoma sura ya 15 Mambo ya Nyakati hiyo hiyo mstari wa 3. Soma mstari wa 3, mstari wa 3. Mstari wa 3.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani Wala hawana torati.
Siku nyingi Mungu wa kweli hawana. Mungu anaye, lakini Mungu wa kweli ndiye hawana. Kwenye majira tuliomo, kila mtu anaabudu Mungu, lakini Mungu yupi? Mungu yupi ndio muhimu. Watu wa Mungu wanaweza kumwacha Mungu bila wao kujua, bila wao kujua, wakajiingiza kwenye miungu mingine bila wao kujua, na wakajiletea matatizo katika maisha yao. Wengi wao hawajui kwa nini mambo fulani yanawafuata na hawayataki. Kuna mambo ambayo wamejiingiza, lakini hawajui kama wameingia madhara kiasi gani na wao, madhara kiasi gani na wao. Ukiangalia kwa Waamuzi 10, Mungu anawaambia Waisraeli katika mstari wa 6, anawaambia waliamua kuacha Mungu wakaenda kwa Maashoreti, wakaenda kwa Mabaali, miungu ya Wamisri, miungu ya Washami, ya Wasidoni, ya Wafilisti, wakaiendea hiyo miungu. Mstari wa 10 na kuendelea, Mungu akawahurumia, wakamlilia actually Mungu, lakini Mungu akawaambia nendeni mkaililie hiyo hiyo miungu ambao mmeifuata. Katika uhudhuriaji walikuwepo kwa Mungu, lakini ndani yao walishakuwa kwenye mfumo mpya ambao mataifa yale dunia inaenendaje, na wao walikuwa wanaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana Mungu kupitisha mema yake kikamilifu, kwani walishachagua njia za miungu mingine. Na tunazungukwa na jamii iliyo na mtazamo wa miungu mingine, mtazamo wa mifumo ya jinsi ya kufanikiwa katika dunia, na hiyo mifumo tunaona inawasaidia, na tunajaribu kuigiza mifumo ya kwao. Tunaacha neno, tunaacha maombi, tunaacha sadaka, tunaacha utii kwa Mungu, tunatii dunia, na matokeo yake tunakuwa mateka wa uovu, mateka wa mambo ambayo yanaendelea katika maisha. Hebu soma mistari kidogo, soma 4 na 5 na kuendelea, tuone Mungu alichokifanya kwa watu. Sura hiyo hiyo niliyokuambia, soma.
Waamuzi 10 kuanzia mstari wa 4.
No. Okay. Basi soma hata huko ni sawa pia. Nilikuwa nataka usome Mambo ya Nyakati. Soma mstari wa 6.
Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashoreti na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti. Nao wakamwacha Bwana, wala hawakumtumikia yeye. Hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni.
Subiri, akawaua na kuwauza, maana yake anawaruhusu wale watu ambao ndio miungu yao, anaruhusu wawe na nguvu zaidi, wafanikiwe zaidi kuliko wao. Wale ambao wako kikamilifu kwenye hiyo miungu, anaruhusu wawe na mamlaka zaidi juu ya wale ambao wanaenda nusu nusu. Ukisoma mstari wa 10 na kuendelea,
Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Mabaali. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na hao Wamisri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti? Hao Wasidoni nao na Waamaleki na Wamaoni waliowaonea.
mstari wa 14,
Haya, enendeni mkaililie hiyo miungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu.
anawaambia nendeni mkaililie hiyo hiyo miungu ambao mmeichagua, Lakini wakamsihi sana. Mstari unaofuata.
Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi, utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema, lakini utuokoe, twakusihi, siku hii ya leo haya tu.
Fuata tena mstari mwingine.
Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana, na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli.
Asante sana. Angalia kilichotokea. Walidhamiria kugeuka, waliamua kubadilika na wakaongea kwake Mungu, mara hii tusaidie, tusamehe, tumekosa, tumetumikia miungu mingine. Na Mungu alikuwa anafurahia wanapoteseka, lakini walipofanya vile, Biblia inasema Mungu akahuzunika, akahuzunika kwa ajili ya msiba wao. Kilichotokea baada ya kuiondoa ile miungu, Mungu akawatazama kwa huruma, akawatazama kwa kuwahuzunikia. Ni kwamba kwa nini wanateseka? Kwa nini wanaumia? Akasikia huzuni kwa kuumia kwao. Maana yake akawa kwenye mazingira ya kuamua kuwasaidia. Mwanzoni alikuwa anafurahia wakiteseka, anafurahia wakiumia, lakini walipoiondoa ile miungu, Mungu akageuza nia, akataka kuona huyu anayewaumiza, huyu anayewatesa ni nani amepata ujasiri. Alijua kabla, akaamua kuanza kuwawazia vizuri. Pale tu unapoona kuwa tayari kuangalia mfumo wa maisha yako na kuwa tayari kujutia na kuelewa njia zako potofu na kuona makosa yako na kuamua kuelewa nimeanza kuenda njia ambazo ni mlango wa yule adui. Ukifikia hapo na kufikia katika moyo wa kuhuzunikia mambo hayo, kuhuzunikia hali hiyo, Mungu naye anajiunga na wewe. Mungu naye anajiunga na wewe kukuwazia, kukusaidia, kukusaidia, kukusaidia. Sasa ukiangalia pale kwenye kitabu tulikotoka Mambo ya Nyakati, inaelezea Mungu aliwaweka wakavunjwa vunjwa, mabaya yaliwafuata, kila kitu kiliharibika, lakini walipomtafuta Mungu, Mungu akawarudia, walipomtafuta akaonekana. Na katika kuonekana waliamua kuondoa miungu, walibadilisha desturi, kama nilivyokuambia, desturi ya maisha, mfumo wa maisha, hali ile ya misingi mibaya kwenye fikra zao iliyokaa ikiasi maelekezo ya makuhani. Maana hata makuhani waliacha kuelezea, maana hakuna aliyewasikiliza. Walikuwa hawasikilizi lolote katika Torati. Hivyo hata makuhani wakaacha. Ndio imesema afundishaye tena, maana Torati ilidharaulika na watumishi wanaofafanua Torati vizuri walidharaulika pia, hawakufuatwa. Walifuatwa wale ambao wako na mauzauza, wale ambao wana mambo yale ambayo yanashikamana na miungu, mradi inawasaidia. Ndio maana huyu mfalme aliona miungu inawasaidia wengine. Hii haina maana unapoona shuhuda mbalimbali watu wanazizungumza, nilikuwa hivi nikaenda kwa fulani, jambo hili na hili likawa hivi. Si kila ushuhuda umetendwa na Mungu wa kweli. Lazima uangalie vipimo vya kuangalia nyuma ya fundisho lililo nyuma ya miujiza hiyo, ndiyo huamua hicho kinachofanyika kinakuunganisha na nani. Mungu aliwaambia akitokea nabii akatabiri likatokea, akawakengeusha, muabudu Mungu mwingine, msisikilize. Maana kila muujiza ukikuelekeza kwenye mambo ya upotofu, maana yake ule muujiza Umetengenezwa ukutoe kwa Mungu, lakini kila muujiza unaokufanyia hofu ya Mungu, unaokufanyia upendo wa Mungu, unaokufanyia kumtii Mungu na kumnyenyekea zaidi na kumkimbilia zaidi na kukupelekea kwenye utakatifu zaidi, huo ndio muujiza wa Mungu unaokufanya umshukuru Mungu, uwe mnyenyekevu kwa mema anaokupatia. Kwa hiyo hivyo watu wale wakashikamana na Mabaali. Huyu mfalme Asa, wakati mwingine sura ya 16 mstari wa 12, Nyakati wa Pili 16 mstari wa 12, soma.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Natosha. Hakumtafuta Bwana katika hiyo shida yake, ila akatafuta waganga, akatafuta waganga, akatafuta waganga. Sasa tukisoma ile Hesabu 25 inaeleza mambo kadhaa ambayo nataka kueleza aina mbalimbali za miungu ambayo Mungu amenielekeza na kwa namna pana kidogo, na utakuwa unasikiliza kwa makini kidogo. Mungu anataka kuisafisha nyumba yake, na nyumba ya kwanza ni wewe mwenyewe, maana amekusudia kufanya mambo mazuri, mambo makubwa. Mungu amekusudia kutakasa nyumba yake, maana yake ni wale watumikao mbele za Mungu. Na hapa nitatoa maelekezo, utayazingatia sana. Utaweka lengo moja ambao moja katika mambo ambayo mwezi wote huu utaweka nguvu ya kuomba, kuombea kitu hicho hicho cha kwako. Wewe usiombee vitu vingine, usiombee kanisa, usiombee mchungaji, usiombee, yani kwa wewe. Wako watu ambao ni viongozi wanapata nafasi hiyo ya kuombea vitu vingine, kuombea mambo mengine, mimi na hao nilio maalum. Lakini wewe kwanza chagua jambo ambalo utaliombea kwa mzigo na utasimama ukidumu kuomba kwenye hicho kitu, na utakuwa unamwambia tu Mungu, nisikie kwenye hiki, unijibu, ipokee sadaka yangu, pokea ombi langu, msikie mtumishi wa Mungu anaponiombea, atakaponiombea Mungu nisikie, hii shida unitatulie, unisikie sadaka zangu. Utaomba hilo jambo kama vile Hana aliomba sana, lakini alipoomba akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia mtumishi wa Mungu, nina ombi, naomba tu nitamkie jambo. Wewe maombi yako peke yako hayatoshi, ndio maana mimi nipo. Wewe omba. Ukija kwangu na namna mbili, Mungu anaweza kuniambia mwenyewe, lakini mara nyingi Mungu ananisisitiza useme yale ambayo tayari unayataka, ujieleze. Nataka, umeshaomba, mwambie nataka hiki na hiki, mtamkie jambo mtumishi wa Bwana, Mungu anipatie, alifanikishe kwenye jambo langu, na Mungu atakuwa tayari kutenda. Lakini katika kutenda huku kuna vitu vya muhimu ambavyo Mungu amenielekeza. Jambo la kwanza ya kushughulikia ni miungu ya uzinzi, miungu ya uzinzi na uasherati, miungu ya uzinzi na uasherati. Jambo la pili tutashughulikia ni miungu ya uganga na uchawi, ya uganga na uchawi. Na jambo la tatu ambalo tutaangalia ni miungu ya uzao, miungu ya uzao, miungu ya uzao. Katika Hesabu 25 kuna mambo ambayo Mungu akanielekeza hapa.
Baada ya kuwa na somo kubwa katika ulimwengu wa roho ambalo Mungu alikuwa ananifundisha, alinifundisha jinsi miungu inavyoalikwa na kuja kwa mtu kupitia roho, miungu ya uzinzi na usherati. Na hii ipo katika makundi, na utakuwa na tafakari makundi. Kundi la kwanza, miungu hii huja hata kwa wale ambao wanaishi kwa njia maalum, yani kwa njia halali, kwani hawakujua walipoungana kila mmoja alikuja na aina ya miungu. Ukiangalia inaonyesha kwenye kitabu kile cha Wafalme ambapo Ahabu, Solomoni na baadhi ya watu ambao wanawake wao walikuja na miungu yao na ikaleta madhara bila wao hawakutarajia. Kwa hiyo kuna miungu inayokuja kwa mahusiano na inaanza kuleta misingi itokayo kule ilikotoka. Hiyo inaitwa miungu ya makabila. Kwenye familia yako uchunguze mwenzi wako ni nini mnashindana nacho sana. Mungu akanionyesha mojawapo ni mlango wa kupokea mahusiano bila kuyashughulikia kikanuni vizuri katika roho. Lakini ya pili ni hiyo ambayo watu wanatumika lakini wana mambo machafu, mambo ambayo yanasababisha miungu ije kwenu na kufunga milango ya baraka na kuzuia na kuleta madhara. Nalimuona mtu mmoja ambaye alikutana na mwenzake, wakawa katika mfumo wa kuwa na mahusiano na wakawa na mahusiano, lakini akatokea mtu mwingine ambaye anaonekana ni malaika na alikuwa anamwambia mmoja wao katika wale, kwa nini umefanya haraka? Kwa nini umefanya haraka? Kwa nini umefanya haraka? Kulikuwa na mambo ya kushughulika kwanza. Ghafla wakatokea mtu wa kabila lile, akawa ana nguvu, akakaa kati yao. Nikaambiwa hiyo ndiye miungu iliyo upande wa mmoja wao, ikawachukua inawakokota, na mimi nikawa pamoja kwenye hiyo safari. Tukafika kwenye shimo moja refu sana. Akaongea, huyu angeweza kuwa mwema kwako, lakini mwangalie, kuangalia yuko kule chini kwenye shimo. The same time, wakati huo huo namuona yuko huko juu pamoja na huyu mwingine mwenzake, ambaye huyu bado tuna haki na umiliki kuhusu yeye. Ungeongea na sisi tumwachilie umchukue, lakini wewe umefanya haraka hivyo. Anaongea yule tena kama vile alivyoongea yule malaika, anaongea tena sasa yule mtu kama ndio mizimu au miungu. Baadaye hiyo hali ikatoweka. Nikajikuta kwenye nyumba moja kubwa sana ambayo ni nyumba ina watumishi pia, na nilikuwa nimealikwa kwenye hiyo nyumba na mhubiri mwingine mmoja ambaye namfahamu, tulienda pamoja. Kwenye nyumba hiyo Tukakuta mwanamke mmoja ambaye ameolewa kihalali, lakini kulikuwa na mtu mwingine ako katika nyumba hiyo, ndiye alikuwa na mamlaka na ile nyumba. Yeye ndiye alikuwa na mamlaka, lakini alikuwa haonekani na wale watu. Ghafla kulikuwa anafanya vitu vingi vya nyumbani humo, wao wanabaki kama vile hawajaoana kabisa. Nikatazama jinsi ilivyokuwa inaendelea. Mungu akawa ananifundisha, hii ndiyo miungu iliyomuoa huyu. Huyu hajaoa chochote, huyu kaolewa na hii miungu. Ghafla ikatoka nje kwenye maji kama bahari. Bahari ile ikabadilika ikawa kama ni bwawa fulani. Ile bwawa likawa limetengwa katika bahari kuonyesha kwamba hiyo ni aina maalumu ya miungu ya kifamilia au ukoo. Ndani yake kulikuwa na viumbe ambavyo huyo mwanamke alikuwa anaingia huko ndani, wanakuwa na mahusiano kwenye maji, lakini anazama, ila pumzi bado anakuwa nayo. Wakitoka wanaingia barabarani, wanakuwa na maeneo ambayo hawana hofu tena. Na familia ile ikawa ni kama ina msiba tu mkubwa, haina furaha, lakini ni ya watu wa muhimu sana. Akaja malaika akanichukua, na hapo nakufundisha, kuna watu hapa nawazungumza nao, naongea na watu hapo, na wengine Mungu ameshaonyesha ndoto, na wengine ataonyesha ndoto, wengine ataonyesha ndoto katika yanao nazungumza, wengine tayari ameshaonyesha ndoto. Akanichukua akanipeleka nje, malaika akaniambia twende uone watu ambao unataka kuwafikia. Akanipeleka kwenye viwanja kubwa mno. Ghafla kukatoka makaburi mengi sana, yamekaa makaburi yamepangwa yako vizuri sana, na upande huu makaburi, lakini kuna watu kadha, watu wachache. Na akanipofika kuchunguzwa, nikawa naona majina ya watu kwenye makaburi, lakini pia imeandikwa madhara yaliyo pamoja nao. Kaambia haya si makaburi, hawa ni watu ambao vitu vyao vimeuawa. Hawa ni watu ambao vitu vyao vimeuawa. Ni watu ambao vitu vyao vimeuawa kwa sababu ya miungu. Hapo unaangalia fedha zake zimeuawa, ziko pale, imeandikwa na jina. Kwa hayo nikapita sehemu pana sana, na ndipo Mungu akanileta kwenye hicho kitabu cha Hesabu, nikawa na tafakari jinsi miungu ilivyochukua nafasi ya kuua watu kwa njia ya roho za uzinzi. Soma hiyo mstari, anza mstari wa kwanza.
Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Wakaisujudu miungu yao. Sasa ukiendelea kusoma utagundua kilichotokea. Kiliua hofu ya Mungu, kiliua watu kumpenda na kumtii Mungu, kiliua ghafla. Kumbuka watu hawa hapo nyuma wameshindwa kulogeka, lakini staili iliyokuja kutumika ni ya miungu. Miungu iliyofanya kazi ikafaulu ni miungu ya uzinzi. Hiyo ilikuwa ni miungu. Miungu ilipita, wakawa kwenye maeneo ambayo, na kitu hicho cha kwanza, miungu ambayo imekuja kutokana na matendo ya uzinzi. Lakini kukawa na vyakula. Vyakula nitavielezea baadaye kidogo. Ya vyakula ambavyo pia vinahusika katika miungu. Ili uwakomboe watu, wasaidie, Wajitenge na miungu hii. Miungu hii inashika mambo mema niliyowapa, yameshikiliwa, yameua vitu. Vile unaona hiyo mauti hizo, si mauti ya mwilini tu, ni vitu nilivyovipanga kwao vimeshikwa, vimeuawa. Ndio unaona hayo makaburi ni vitu vya kwao vimeuawa, haviwezi kuajia mpaka itokee mageuzi, waamue kama wana wa Israeli walipogundua tumejiunganisha na Mashtoreti na Mabaali, wakaamua kugeuka na kurudi katika msingi wa Bwana na kuonekana katika unyenyekevu na kuacha mazingira waliokuwa nayo, ndipo Mungu akawageukia, ndipo Mungu akawageukia kuwasaidia. Kuna mambo unapitia na wewe unajua aina ya mambo unaoishi. Mungu amenituma kukusaidia ili uweze kuingia katika mfumo mpya. Jambo la kwanza, jitenge. Jitenge na hizo miungu ambazo unaishi nazo, jitenge. Leo uamue moyoni kujitenga na hizo miungu, kwa maana Mungu amekujilia, amekujilia akusaidie, ametujilia atusaidie. Na kila wakati tunapokosea, ukiona Mungu anakupenda hutujilia akatuonya. Ukiona Mungu haji kutuonya, maana yake Mungu amewakataa moja kwa moja. Ukiona huna hata njia ya kuogopa maisha yako, ujue umekataliwa kabisa. Lakini ukiona mambo unayoishi kuna hali inakushtaki, ujue kuna tumaini la kuona mfumo wa baraka tena katika maisha yako. Kwa hiyo vijana mnaomtumikia Mungu kwenye madhabahu na wale ambao mko katika maisha ya kawaida, anza kufikiria mahusiano yako, anza kufikiria mnapodanganyana, anza kuamua. Unayepanda kwenye madhabahu, anza kujiona, kujitathmini upya, kwani twataka kwenda level za utukufu, level za upako, level za nguvu za Mungu. Jichunguze, kwa sababu hiyo ni miungu iko inashindana na hicho unachokifanya pia kifaulu. Anza kutafakari, kila mtu ajitafakari katika hilo eneo. Si ajabu huwezi kutii kwa kuwa ipo nguvu nyingine inayoshurutisha uende huko, uende huko, uende huko. Ni fursa Mungu ameitoa. Tutashughulika na hiyo miungu ya makabila na miungu hiyo ya kujitakia mwenyewe. Mengine si kujitakia tu, ni kuna msukumo wa nje unakuwa na nguvu kukusukuma uwe kwenye maeneo ambayo unashindwa kukataa. Lazima uangalie ni kipi kinakusukuma. Na wengine mmeshaachana na wapenzi zaidi ya wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa na kuendelea. Sasa huko ulikotoka lazima uelewe nafsi yako iliita nini. Ndio hiyo miungu ya Wasidoni, miungu ya Washamu inakuja yote. Sasa wewe ni lazima unapotaka kusimama kwa Mungu, ndipo miungu ile inachachamaa, kwa sababu kulikuwa na maagano yameruhusiwa na hiyo miungu imepokelewa, na inapokelewa kupitia ahadi za matamko na maneno mnaoongea mnapodanganyana. Hivyo maneno yale yanapiga muhuri, na hiyo miungu inasimamia kila hatua mliofika na ina uhalali na wewe. Sasa unashangaa mambo yanakwama kwa sababu ulimwengu wa roho, hiyo miungu inakukwamisha, Inataka ukwame, ukwame, usiendelee mbele, usiende mbele, usiende mbele. Sasa kuna wengine wanaota ndoto fulani fulani ambazo kuna mtu ameona kitu ndugu yake, lakini sio wa tumbo moja, lakini anahusika na upande wa baba, na huyo mtu akawa anakupiga na anakukimbiza na anatupa na mawe. Sasa Mungu akaniambia kuna mtu huyo wa aina hiyo. Ni nini? Kuna miungu inashindana na wewe. Huyo mtu sio mtu kweli, ni ishara tu ya sura, lakini kuna aina ya miungu inataka kukukwamisha, kukukwamisha. Lakini bahati nzuri wewe ambaye nilikuona uko na nyota kali sana, ile miungu kile ilipojaribu ilikuwa inashindwa, ile mawe inarudi inaanguka pale pale alipo. Lakini pia wanalia na kulia sana, wanasema wewe ni mbaya. Kila wakitupa mawe, mawe yanadondoka pale pale kwao. Hii inamaanisha upo kwenye vita ya miungu ya kifamilia, lakini uko na nyota kali, yani uko na nguvu imeshindwa kukudhuru. Mtu kama huyo yuko anaota ndoto kama hizo. Na Mungu amekupa moyo wa ujasiri pia, amekupa moyo wa ujasiri. Sasa unatakiwa kushughulikia kikamilifu ili hiyo miungu isije ikafika mahali ikapenya ikakudhuru, ikapenya ikakudhuru. Kuna mtu mmoja nimemuona akienda kwenye sherehe, na kwenye sherehe hiyo akawa anakula vyakula, halafu akatokea mtu ambaye anaonekana kama ni mganga, na jina nilipewa na huyo mtu, nilimuona huyo mganga, sitalitaja jina lake kabisa, lakini linaanza na RU, hiyo ndio la kwanza. La pili, ile la pili inaitwa HA. Sasa huyo mganga ambaye nilionyeshwa na jina lake alikuwa ni wa upande wa pili, si Mkristo, lakini ni mtu mwenye nguvu na ni maarufu. Sasa kila mtu aliyekuwa anakula pale kile chakula cha sherehe alikuwa anazikusanya zile nyota, anakusanya zile nyota. Ni kama kuna nyota zilikuwa zinakusanywa kila aliyekula kile chakula. Ndio maana nikwambia kuna uwe makini mwezi huu unakula nini, nani anakulisha. Kuwa makini kwa sababu kuna vitu vyako vinachukuliwa kupitia vyakula, hasa vyakula vya sherehe. Jizuie mwezi huu kuhudhuria masherehe sherehe au kwenye misiba. Ukienda kwenye misiba, jizuie kwa mwezi huu kula kula vyakula, kwa sababu kuna maroho ya miungu ambayo iko kwenye vyakula. Sikuzuii siku zote, lakini kwa sababu katika agano la mwezi huu Mungu akanielekeza kwamba walipokuwa wanakula ile vyakula, kuna vitu vilikuwa vinachukuliwa. Na wengi kweli nimegundua, nikafuatilia, nikagundua ni kweli vyakula vina nafasi kubwa ya kupanda vitu ndani ya watu, kupanda vitu na kuvuruga hatima za watu. Kwa uwe makini, na ukipata chochote kiombee kwa ukamilifu na uwe na amani nacho. Ukipata kitu chochote, hasa kile ambacho kimetengenezwa na mtu, kiombee mpaka uridhike moyoni, kwa kuwa Mungu anataka ufikie lengo lako. Lakini vyakula vina connection, vina connection, vina connection na kile ambacho ukitaki kinaweza kukaingia kwako kupitia chakula, kama ambavyo kinaweza kuingia kwako kupitia kujamiana. Kwa lazima tuwe makini, tunataka tusimame tumkomboe mtu awe huru, awe huru kabisa kweli kweli. Vyakula, uwe makini unachokula katika mwezi huu wa kwanza. Na hapo ndio sasa nataka nitangaze yale maombi niliyosema. Naweka magrupu kama matatu manne hivi. Grupu la kwanza, nataka wale wote ambao wataenda Elewa darasa hili na utii wao kwa Mungu, na watakuwa wanahudhuria kwa Bwana katika neno la Mungu. Kitu ya kwanza, watakuwa wanahudhuria kwa maombi kila siku. Hiyo ni watu wa kwanza, watahudhuria bila kufunga. Lakini kundi la pili watafunga, watakuwa nafunga kwa masaa 12, lakini watakachokuwa naombea ni kile kile cha kitu chako unachokitaka tu mwaka huu. Hutaomba vitu vingine, unaomba tu kile kitu chako au vitu vyako, kama ni viwili vitatu hivyo tu utaviombea hivyo, na unamwambia tu Mungu maneno machache, si mengi. Mfungo wangu upate kibali, sadaka yangu ipate kibali, maombi yangu yapate kibali, unikumbuke, unisaidie, unisamehe, unihurumie. Kadiri utakapokuwa unaomba, Mungu atakuwa anakuonyesha pale pana toba, pale pana ukiri, pale pana kuombea moyo wako wa sadaka, kumwambia Mungu nikumbukie utumishi wangu. Kila mtu ana utumishi, utumishi wangu wa sadaka. Kama ni sadaka, anza kuzizungumza, zikumkumbushe Mungu, nikumbukie sadaka zangu, kumbuka sadaka zangu. Unamkumbusha sadaka zako, kumbusha sadaka zako, mwambie Mungu nikumbuke, kumbuka sadaka zangu. Mungu nikumbuka utumishi wangu, kumbuka utumishi wangu. Unamkumbusha mambo ya kumkumbusha, halafu unamsihi Mungu nisamehe. Una yale mambo ambayo unaona nisamehe, unamsihi akusamehe. Halafu maeneo yale ambayo unataka akusaidie, unaanza Mungu, naomba hiki kitu nakiomba mwaka huu, nahitaji mwaka huu, nisaidie, unijibu, naomba uniridhie, naomba uniridhie, huu ni mwaka wa kibali, naomba uniruhusu nikipate, naomba uniruhusu nikipate. Mungu, hata kama napungua, lakini kwa kuwa ni mwaka umenipa wa kibali, basi nipe kibali, basi nikipate hicho kitu. Unadumu kuomba kwa masaa yale 12 huku umefunga. Ukija kwenye maombi yale ya jioni, tutakuwa tunaendelea. Halafu mtu mwingine atafunga masaa 24. Huyu atafunga, atakunywa kitu fulani tu jioni, kinywaji fulani, lakini atafungulia asubuhi yake ya siku inayofuata. Ataomba masaa 24, na yeye ataomba kitu chake tu, vitu vyake tu, ataomba hivyo hivyo vya kwake, ataviomba hivyo hivyo. Na mimi kama kuhani nitakuwa ni mtu wa kutamka na kutangaza. Ukiona kabisa mpaka kiu yako imetosheka, yani kama vile umeona umesikilizwa, ndipo unakuja nikutamkie. Kama unaona bado, endelea tu kumsihi Mungu, endelea wiki hiyo yote, endelea wiki yote, endelea, kwa sababu kuwe kama Hana. Hana aliomba ndio akaenda kwa mtumishi. Maana yake aliamua, sina chaguo la pili, wewe ndio msaada wangu Mungu, wewe ni msaada wangu. Nimeshadhihakiwa mno, Penina ameshanitukana, Penina ameshanitukana, nimeshatukanwa mno, sasa Mungu nisaidie. Aliomba akaomba. Ni vizuri uombe juu ya jambo, uwe serious, uwe serious, lakini anza na toba, anza na kujitenga na miungu. Maana yake napoongea miungu, zile tabia, nimekwambia fikra zako zimekamatika kwenye mfumo wa mtazamo gani unaokusukuma kupenda hivyo vingine kuliko kumpenda Mungu, kuliko kupenda hivyo unavyovipenda, ndio miungu hiyo. Kama unapenda vitu vinavyotokana na familia, na Mungu katika mwezi huu atakupatia ndoto mbalimbali. Zile ndoto zitakuwa zinakuja kutatua majibu ya hali unayopitia. Kuna vitu ambavyo mimi nitaonyeshwa kwa ajili yako, na kuna vitu ambavyo wewe utaota ndoto mwenyewe, na hiyo ndoto ukiota iandike. Mara nyingi itakuwa inatoa msingi wa mkwamo wako, au vita ulionayo, au shimo uliomo, au majitu yaliyokuzunguka. Kwa hiyo utakuwa unaandika, hata kama hujaelewa maana yake, wewe andika, kwani hiyo Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Miungu ya Washami isikupige tena. Haleluya! Ili miungu ya Washami isikumiliki tena. Miungu ya Washami isikukamate na kukutawala tena. Usitishwe, kwa sababu hiyo lazima uitikie. Uitikie. Kwanza uamue, chunguza mahusiano yako. Uchunguze mahusiano yako. Hiyo ndio ya kwanza kabisa. Halafu uangalie yale makaburi ambayo yamepakaa kwenye maisha yako. Kuna maeneo ni makaburi kabisa. Uchumi kwako. Nilipokuwa napita hivi, Mungu ananiambia hawa ni watu ambao Nimekupa mamlaka ya kuinua na kugeuza haya makaburi ili wapate kinachohitajika, kilichouawa kiweze kurejea kwa huyu mtu. Watu wamebeba mauti nyingi, hawana raha. Watu vitu vyao vimeuawa, vitu vyao vimeangamizwa, vitu vyao vimeuawa, hawana ladha, hawana furaha. Hata wakija kwa Mungu, ile raha ya Mungu imeisha. Wanakuja kwa uzito, wanakuja kwa unyonge. Raha ya upendo ya wokovu imeshikiliwa, kuna vitu vimewashikilia. Lazima ukubali kujitenga na hiyo miungu, kwa kuwa ukubali kama kweli uko mahali pasipofaa, uamue kubadilika na kutubu, urejee katika kutii maelekezo ya Bwana. Sema amina. Uamue kutii maelekezo ya Bwana ili Bwana akusaidie na yeye naye. Kama ulienda kwa waganga, nashukuru katika wiki kuna baadhi ya watu tulikutana nao katika wiki, Mungu amewabariki kuwa wazi. Yeyote anayekuwa wazi Mungu anamrehemu. Yeyote anayenyenyekea na kurejesha na kuongea mambo yake kwa Mungu bila kificho, Mungu anamrehemu na kumsaidia. Sema amina. Kuna watu mmekaribisha miungu mlipoenda kwenye chale, kuchanja chale, lakini wengine mmeshashughulikia hilo jambo, limeshapita alipo tena, kwa sababu nimeshaombewaga. Lakini kuna wakati mwingine unaona zile hali bado zinakutafuta, kwa sababu ulipoombewa hukurejea kwenye msingi wa kukufanya yale maroho yasikurejee. Kwa hiyo ulifanyiwa maombi, lakini we mwenyewe unaona ulijiingiza tena kwa maisha mengine ambayo zile roho zilikuona, ulizifukuza, lakini zikaona huko hovyo hovyo, huko kiasara hasara, zimekurudia kupitia namna nyingine. Kwa ni lazima kama wewe huyu, kama huyu mfalme Asa alipopata matatizo hakumtafuta Bwana, alienda kwa waganga. Hata kama unaanza kuwaza waganga, hujaenda unawaita yale majini, anaona anatutaka huyu, unafikiria, unapeleka mpaka pesa zako kwa waganga. Lazima urejee na uonyeshe thamani ya Mungu kwa kutoa sadaka kwa Mungu unayemwamini. Huyo Hezekia alitoa sadaka kwa miungu mingine imsaidie. Lazima ugeuzwe moyo wako ukatoe sadaka kwa Mungu. Mwingine katika wale watu ni wale mtu aina ya tatu, atafunga siku tatu, atakuwa anakunywa maji tu. So, siku tatu, siku tatu, washi masaa 24, kuna mwingine siku tatu. Ni yeye mwenyewe utajiona siku tatu, lakini utakuwa unakunywa maji. Utaombea jambo lako tu, jambo lako tu. Kwa sababu kuanzia wiki hii inayokuja kesho tunaombea shughulika na vitu vinavyoshika mwaka na vitu ambavyo vimeunganika na wewe usivuke. Kwa hiyo tutakuwa tunaomba kwa kina, mimi na timu yangu pekee ndio tutakuwa tunaomba kwa ujumla kuwaombea nyinyi. Lakini wewe kama hauko kwenye ile timu iliyotengenezwa kwa ajili ya kubeba matatizo ya watu, shida za watu, kero za watu, kupambana na miungu ya watu, usijiingize kupigana na miungu ya watu wengine. Wewe omba tu yale yanayokuhusu wewe mwenyewe. Sisi na timu, mimi na timu yangu tutasimama kwa ajili yako na kuhakikisha kile unachokiomba kinapata ushindi na unapenya na unafaulu, mambo yako yanaenda kupaa, kwani sisi tutabeba jukumu kwa ajili yako na tutaomba kwa ujumla. Lakini kabla hatujamaliza mwezi, kila mmoja tahakikisha nimemwombea. Hii ni kila mmoja, kila mmoja nitamwombea kibinafsi kabisa, kwa sababu tunataka Watu wote nitakuwa nimewekea mkono na kuomba kispesheli kwa ajili ya maisha yao. Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sijui unaona nini kwenye maisha yako ambayo unapita. Sijui unaona nini kwenye maisha yako unaopita. Kuna mwingine, huyu anisikilize vizuri, ameshikiliwa. Nilimuona yuko na mama yake mzazi, lakini mama yake mzazi huyo akabadilika ghafla, akawa jiwe kubwa, lakini hilo jiwe limetengenezwa kwa staili kama sanamu fulani, kama ng'ombe amelala chini ya ardhi, na anavutia vizuri sana, anavutia, anapendeza. Hilo jiwe kabisa. Nikaja pale mbele yake, na yeye yuko pale. Akasema, hili jiwe limebeba miujiza yangu, na hilo jiwe limefunika, limeatamia kama kuku ameatamia vitu chini. Halafu akasema hili jiwe likawa linacheza hivi na hatimaye linasogea kidogo, lakini nilipoligusa hilo jiwe likapaa juu, na nikapaa nalo nikilishikilia, nikadhibiti na kurudi nalo chini na kuliweka mahali fulani. Vile pale alipokuwa limeondoka hilo jiwe, kulikuwa na vitu vizuri sana vikaanza kumfuata yule mtu pale, na watu kadhaa wakawa pale, vitu vinawafuata wa familia ile, vitu vya thamani sana. Lakini Mungu akawa ananifunulia hii sio tu mama, ila ni asili. Kuna asili ya mtu imeshikilia vitu vyake. Na kuna mmoja nikamwona akainuliwa akawa mtu mkubwa sana, akawa anatumikiwa na watu, lakini pia akawa anatoa majibu yasiyo ya kawaida kwa watu. Bwana asifiwe sana. Huyo niliona watu wengi, lakini niliyomfahamu mmoja wapo ambao niliona ameanza watu wanamkimbilia, kila akifika akiwagusa watu wanapata majibu. Alikuwa ni mchungaji wetu Suzi. Bwana asifiwe sana. Yaani alikuwa ni miongoni mwa vitu vilikuwa vimekamatwa na lile lijitu. Lilipoinuliwa likaondoka, vitu vikaachiwa, lakini yeye akapandishwa, alafu watu wanamkimbilia, akawa anawasaidia. Ndipo nikasikia kwamba kuna asili zimeshikilia mambo ya watu. Lazima tushughulike na vitu vya asili, na hizo asili nazo zinaunganika na tabia zilizotoka kule ulikotoka. Si mama wa kawaida, lakini kumbe ni asili imeshika. Lazima kuje kutolewe pale, ndipo vitu virudi kwako. Sema amina. Kwa Mungu anaenda kufungua mambo yaliyoshikiliwa ili yakujilie na yakujilie na yakupate kwa jina la Yesu. Sema amina. Yakupate kwa jina la Yesu. Sema amina. Na Mungu azikumbuke sadaka zako, azikumbuke sadaka zako. Wewe uliyetoa sadaka hata ile ahadi ya ujenzi, nataka ukianza maombi haya, kama ile sadaka ukuielekezea jambo haikuwa special. Kama ilikuwa ni special, hiyo limeshakaa huko kwenye special wake. Lakini kama ile sadaka yako unaweza ukaiweka kwenye huo mfungo wako, ukamwambia Mungu, kumbuka hii sadaka yangu, kumbuka hii sadaka yangu, ukamkumbusha Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Mkumbushe kila siku, na hata ukisikia kuongeza uongeze. Kuna wengine hata wameshatoa na wengine wamenitumia kutoka Mafinga sadaka zao. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nataka uanzie kwenye zile sadaka ambazo tayari umeshazitoa. Anza kumkumbusha Mungu kwenye mafungu ya 10 yale ambayo unayatoaga. Anza kumkumbusha Mungu kwenye zile ahadi unazozitenda, unazozitimiza.
Anzia hapo hapo kabla hujatoa zingine, sema amina. Anzia pale pale umkumbushe Mungu kwenye hayo mambo yako. Mwanzo mambo yako lazima yafanikiwe kwa jina la Yesu. Nasema yatafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema yatafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana atakufanikisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana atakumbuka hiyo sadaka, atakufanikisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Miungu itadondoka, miungu itaanguka, itakuachia, itakuacha, haitaendelea kukushikilia. Mwana Mungu, tutashughulika hatua kwa hatua. Na asubuhi, morning glory, wewe unayeona mwanzo wako unaenda kubadilika na uko kwenye mazingira ya kufika, wewe ufike morning glory, wewe ufike morning glory, wewe ufike kwenye maombi ya asubuhi. Sema amina. Ufike maombi ya morning glory. Hayo maombi ya morning glory sasa hivi tutarekebisha kidogo. Ukifika utaomba tu maombi yako pia. Mimi nitakuja kuomba, nitahubiri kwa muda wa dakika chache sana na tutamaliza. Hata ukifika saa 11:30 ni sawa, lakini uangalie usalama wako unakotoka. Nitakuwa na hubiri kifupi, lakini wewe ufike hapa huu unamwambia Mungu yale jambo lako. Nitakuwa na hubiri mahubiri mafupi ambayo yanaweka muhuri kwenye vitu ambavyo unahitaji wewe uvipate. Na wewe ambaye unakuwa nyumbani, si uko mbali huko, hakikisha unakuwa online na wewe uvipate. Lakini wewe ambaye uko mazingira hii ya madhabahu hii, hakikisha unakuja. Haleluya. Hakikisha unakuja, kwa sababu ukikubali, sema ukikubali na kutii, mwambie utapata. Mwambie jirani yako, ukikubali na kutii utapewa. Mumhubirie tena. Mgeukie mtu mwingine mmoja, mhubirie vizuri. Na wa pili mhubirie, na wa pili. Nasema ukikubali kuhudhuria, ukikubali ukatii, utapewa kwa jina la Yesu. Nasema utapewa kwa jina la Yesu. Nasema utapewa kile ulichotaka, Mungu atakupa kwa jina la Yesu. Ni wewe tu kuamua, ni wewe tu kuamua, na itakuwa hivyo. Simama kwa miguu yako tukaombe kwanza haya mambo ambayo nimekuelezea. Tutaanza kuomba toba. Wewe ambaye unaona maisha yako yamekaa kwenye vifungo aina fulani, lakini unaona unahitaji kujitakasa, unahitaji kujitakasa, unahitaji kujitakasa, uache mambo fulani, unahitaji kubadilisha mfumo wako wa kuishi, unahitaji kubadilisha mfumo wako wa kuishi. Na usije kupanda madhabahuni hapa kama hutaki kubadilika. Uamue kabisa. Ukikataa kubadilika, hautavuka, hautapenya, utabaki hivyo hivyo, hutaenda popote. Dhamiria maisha yako kuyatakasa, dhamiria maisha yako kuyatakasa, dhamiria maisha yako kuyaweka safi, kwa sababu naona Bwana anataka kushusha mambo kwako yanayoenda kugeuza historia ya maisha yako. Maisha yako inaenda kubadilika kwa sababu Bwana ameamua kufanya mema, kufanya baraka katika maisha yako. Tutaenda kuomba. Sema pamoja nami. Sema, ee Mungu Baba.